Kwa hiyo ushindi wenu na uteuzi mlioupata si mali yenu, ni heshima mlioazimwa na chama chenu, ni imani mliopewa na viongozi na wanachama wenzenu. Kamwe msiwe watu wenye viburi na majivuno. Na uteuzi ambao bado una moto ni uteuzi wa mwenezi wetu ndugu Humphrey Polepole. Ndugu Polepole, mimi nimewahi kumuita mwendo kasi. Sasa jina siwezi kulibadilisha kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini huwa kuna AKA. Hata mimi na AK zangu nyingi za kutosha. Nazo AK nyingi za kutosha, na AK ya Polepole ni mwendo kasi. Amefanya kazi kubwa ya kueneza itikadi na falsafa ya chama chetu, ya kukisemea chama chetu bila woga, lakini bila hasira. Ametoa mchango wa kueneza itikadi ya chama chetu ndani ya chama na ndani ya umma, na kwa kweli amekuwa mwalimu wa waenezi wa vyama vya upinzani na ni mfano wa kuigwa na vyama vya upinzani. Ukiwa mwenezi na msemaji wa chama, hutakiwi kuropoka, lazima ujipange, hutakiwi kuchelewa. Wakati wote ni wakati wa kazi. Ndugu Polepole, hongera sana. Nafasi hiyo unaistahili, lakini umepanda daraja gumu kidogo. Kwa hiyo utumie muda wa kutosha kujifunza uzito wa kazi uliopewa na uzito wa imani uliopewa na mwenyekiti wetu na rais wetu. Nampongeza pia makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kwa kuteuliwa kuwa mwakilishi na waziri kwa mpigo. Niliyosema kwa Polepole na yasema kwako pia. Usiende kuwaangusha vijana, usiende kuwaangusha akina mama. Sisi ndani ya CCM, roho ya uhai wetu ni vijana na akina mama. Kwa hiyo wewe una kofia mbili, kiongozi wa Umoja wa Vijana na kiongozi mwanamke ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mkiwaharibia wenzenu mtakuwa mmenyea kambi, kwa lugha ambayo sio nzuri sana. Na kwa kweli itabidi tuendelee kuwafuatilia, kwa sababu nyinyi ni mabalozi sasa wa chama ndani ya dola. Tunawaangalia, tunawafuatilia. Mimi najisikia kidogo kufurahi, lakini pia kusikitika, kwa sababu nafasi hizo mtaendelea kuzitumikia, lakini mmeongezewa mzigo. Kwa hiyo niko tayari kuwasaidia, ofisi yangu iko tayari kuwasaidia kwa kila aina ya msaada, na naomba sote tuendelee kuwasaidia ili waweze kumudu majukumu yao mapya. Wakati huo huo hawasahau walikotoka. Wale waliopita kwenye viti maalum nao pia nawapongeza. Waliopita kwenye viti maalum vya wanawake katika bunge na katika baraza la wawakilishi nawapongeza sana, na hata kwa madiwani nao nawapongeza sana.
Kazi ya kuongoza haina ukomo, inaendelea. Shabaha ya semina yetu ya siku mbili ameisema vizuri mkuu wa idara ya organization ndugu Pereira, na mimi naridhishwa na maandalizi yaliyofanywa, na ni matarajio yangu makubwa kwamba tutasema kwa uwazi, lakini kwa ukweli na kwa nia ya dhati ya kuimarisha chama chetu. Secretariat iliamua kikao hiki cha pamoja kwa lengo la kuimarishana, lakini matarajio ya kikao hiki ni mambo makubwa mawili. La kwanza, mtakumbuka wengi wenu mmechaguliwa katika uchaguzi mkuu ndani ya chama mwaka 2017, na mjue mwaka 2022, mwaka mmoja uliobaki, itabidi murudi kwa waliowachagua kusema mmefanya nini na kutetea nafasi zenu kwa wale ambao mtakuwa bado mna sifa. Sasa nimewaiteni sisi secretariat na nyie tujipange kuandaa taarifa ya kazi tuliyoifanya kwa miaka mitano ijayo, miaka mitano itakayoisha 2022, ili ama tuendelee kuwania nafasi hizo au kukabidhi kwa uongozi utakaofuata kazi tulizozifanya. Sisi ni watu wa kuwajibika. Miaka mitano chama kiliweka malengo manne, malengo makubwa manne, na malengo hayo yako katika hotuba ya mwenyekiti wetu wa chama katika mkutano mkuu wa 9. Kwa hiyo mwaka 2022 tutalazimika kutoa taarifa ya kazi tuliyofanya. Sasa lazima tujipange kuandaa hiyo taarifa. Lazima tujipange kuandaa huo uchaguzi. Uchaguzi wa chama ni mzito zaidi na ni mkubwa zaidi na una umuhimu mkubwa zaidi kama ulivyo uchaguzi wa nchi. Kwa hiyo ni back to back kwa msemo wa Polepole. Hakuna kulala. Tumetoka katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, tumeshinda kwa kishindo. Sasa tujipange kuandaa uchaguzi bora ndani ya chama na jumuiya zake ifikapo 2022, mwaka mmoja na nusu kutoka leo. Kwa nimewaiteni kuwakumbusha, mie nimeteuliwa baada ya uchaguzi, lakini majukumu nimeyakuta mezani. Secretariat inawajibika kufuatilia na kuratibu shughuli zote za chama ndani ya miaka mitano kati ya mwaka 2017 na 2022, tuweze kuwaeleza Watanzania na wanachama tumefanya nini kulingana na malengo tuliyojiwekea. Na nawakumbusha kwa haraka haraka malengo hayo yaliyowekwa. Kwanza, kuongeza idadi ya wanachama. Kwa ni vizuri tukajiandaa kuwa na takwimu kamili na sahihi juu ya idadi ya wanachama wa CCM na jumuiya zake, ili tuweze kulinganisha tulipochaguliwa mwaka 2017 tulikuwa na idadi gani na mwaka 2022 tutakuwa na wanachama wangapi, ili tuweze kusema kwa uhakika na kwa usahihi ongezeko ni kiasi gani. Chama ni wanachama. CCM sio chama cha wateule. CCM ni chama cha umma.
Wingi wa wanachama ndio unakamilisha sifa ya kuwa Chama cha Mapinduzi, chama cha umma. Kama hatuna wanachama, hatuwezi kuendesha chama kwa mujibu wa itikadi yake. Kipimo cha uimara wa chama chetu pamoja na mambo mengine ni kuwa na wanachama wengi, lakini wanachama hai.